Ya mamumu wengine wanne.
Huyu wauliza swala hii mambo kuoa kwamba harusi haiwezi kupitika mpaka kwa watu wanne, ni kwa madhehebu yote au ni kwa madhehebu fulani? Ni madhehebu yote. Madhehebu ya Mtume mwenyewe alinena la nikaha, haisihi ndoa illa biwali, ila kwa mwenye kuozesha, washahidai adlin, na mashahidi wawili na mwenye kuoa. Wote wamekusudia, wote wamekubaliana, tofauti kwa mahala pamoja wao. Kwa hawa watu wanne wote wamekubaliana, tofauti iliyoko ni hapa, mke mkubwa aweza kujiozesha mwenyewe au lazima itoke idhini kwa mzazi. Hapo ndipo wanapotofautiana kwamba mke ashaolewa, si lazima aolewe. Wajua sisi huku sana huolewa mke mkubwa ni aloolewa, sio? Mke mkubwa ni mke amewahi kuingiliwa. Mwanamke akikubali mimi nishaingiliwa, khalas, huyo ni mkuu. Na mwanamke amezaa watoto 10 lakini hajawahi kuolewa, huyo ni mwanamwali. Kwa sababu sisi tuangalia kuolewa. Upo mwanamke merepiwa mara kwanza kazaa, merepiwa mara pili kazaa, merepiwa mara kazaa, utamuita mwanamwali? Utamuita mwanamwali? Wewe huko bwana. Mwanamke merepiwa mara tano kazaa, utamuita mwanamwali? Bila kuangalia, bado hatuko kwenye kurepiwa namna gani, manake mtu asije tu akwambia fulani anirepu, muulize alikurepu au na ile guest kule ulikuwaje ukaenda paka guest? Ila wewe umekwenda paka guest kisha umerepiwa, ulikuwa unataka mtu aende guest kisha kufanya zunguo? Umetoka na fahali fuli bangi paka guest kisha ulikuwa unataka kufanya ruqya chembe wewe mwenyewe. Si unataka kurepiwa, umetaka mwenyewe kisha umekwenda mahina umeipamba toka na saluni. Hela wewe lambia mwenyewe ulikuwa kwa potaka upewe wasia, usomewe Sahih al-Bukhari au usomewe nini? Naambia ba ani repu, amekurepu wapi guest? Hali safari moya kuna bwana mmoja, kiswa hichi kilitokea Zanzibar. Kiswa hichi kilitokea Zanzibar. Alikuja bwana mmoja darasani na barobaro amemtukua huja akamshtakia kwa shekhe lake, kwa shekhe. Shekhe, muona huyu ameniharibia mtoto wangu. Shekhe uko darasani. Shekhe akawaomba mwanafunzi, hebu shikilia ili darasa. Toke. Wakatoka nje, akamwambia, ehe, ilikuwaje? Ah, namtukua binti yangu akaenda akamrepu. Uko wapi binti yako? Yuko nyumbani, hatwende. Shekhe akaenda, binti meipamba kweli kweli. Haya binti, ilikuwaje? Ah, tulikuwa tunaagana tuonane bichi. Ah, sasa wewe mutoke na mtoto wa kiume hali hiyo uende naye bichi, ulikuwa unatarajia nini? Akutolee sera ya Mtume? Yaani msichana ameipamba, wewe umekwenda mpaka bichi, ila kwa matarajio lifanyike jambo gani? Sasa wanazuoni wameafikiana wote kwamba kuozesha lazima hawa wanne. Wamehtalifiana katika kutoa idhini. Sasa mwanamke akarepiwa, miskini merepiwa, huyu utanena ameolewa huyu? Hayaolewa, idhini yake ni wali wake. Lakini mwanamke mwenyewe ameitaarifu, mimi bwana mmeshazini, mimi si bikira tena, basi idhini yake yeye mwenyewe. Sasa hapo ndo ametofautiana hapo katika idhini. Je, hal idhini ya mke mkuu lazima mzazi atoe au aweza yeye mwenyewe kuitolea? Sisi kwetu haifai, kwa sababu Mtume swalla sallam anena fa innal ahira, mwanamke mchafu, mwanamke malaya ni yule ambaye kwamba allati tuzawiju nafsaha, ajiozesha yeye mwenyewe. Ah, nimeshakupa ruhusa nioe. Aweza kumpa Kasim ruhusa niozeshe huyu kuniozesha mimi, sawa? Yaani mwanamke huyo upo. Sasa yule atakuwa kama ni muhakim, atakuwa ndo amemfanya kama ni walii wake. Upo? Upo. Lakini sasa hii nayo ina sharti ngangari, baadaye hubidi lazima wali akijua apitishe. Mmekuwa amerudi yale yale. Yaani wewe aolewe, wali hako, baba hajui, lakini subiri we mume, usifanye vitu vyako mpaka baba ajue, aseme sawa. Baba tukusema sawa, mimi nimeshaoana huko. Aseme yamerudi yale yayo kwa yayo, si yayo kwa yayo.
Akikataa atakuwa uwezi.
Hakuna kuendelea, hakuna kuendelea. Lau kama mmemwasha kumuingilia, mahari ni yake na ndoa ofisa hika. Hatari ndoa, wajua wamewekea zikwazo kwa sababu mwataka kuzaa watoto nyinyi, mwataka kurithiana, ndio ikaekwa vikwazo namna hiyo. Si ndoa wala haina uzito. Hebu niambia, wali na watu wawili ina uzito? Ina gharama? Ndoa sisi ifanya nzito, ndoa sisi ifanya na gharama, lakini ndoa wallahi nyepesi. Sisi wenyewe ndoa ifanya nzito, sisi ndoa ifanya ufanya makubwa, lakini ndoa bwana, mimi nataka niozeshe sister yako, babangu hako ameshakufa, mimi ndo wali. Wajua baba akifa ni babu, babu hako ni ndugu, anko yake ni anko, lakini kuozesha si anko. Anko haozeshi, yani ammi haozeshi ikiwa ndugu kwa baba yuko. Je, ikiwa kuna ndugu kwa baba na mama? Uncle haozeshi ikiwa baba yuko. Maanake nyinyi kizungu uncle mjomba ni uncle na ammi pia ni uncle, sio? Ndugu yake mamako utamwita nani? Na ndugu yake babako? Kizungu ndugu yake babako utamwita nani? Na ndugu yake mamako? Kwa hiyo wote ni maankal. Kwa hiyo huyu aweza kuja kumsalimia mamako pia, haina neno. Ami ni akhul abi, sawa? Na khal ni akhul ummi. Ndio Mtume swalla sallam akasema al khala bimanzilatul ummi, umefahamu? Na ami bimanzilatil abi, ami yako ni kama babako, lakini si kwa kuozesha. Si kwa kuozesha. Kuozesha baada ya babu naja ni mtoto, yani ndugu yake ule mwanamke aolewae, ndugu yake baba na mama, au ndugu yake kwa baba. Ndugu kwa mama haozeshi. Nafikiri leo tosha hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.